Huyu jamaa huyu mimi nampa mic, hebu sema kidogo.
CCM oye! Mama Samia oye! Baba Levo oye! Lumenyela oye! Katubuka bila CCM. Naam, naam, naam. Asanteni sana, habari za jioni. Naam. Kwa jina naitwa Yusufu Suleiman Yusuf Fere, ni mtoto wa Mwanga Majengo. Hii kata nimezaliwa humu, kitovu changu kinazikwa hapa. Na mimi nilikuwa huko CCM, ndiko nilikofundishwa siasa. Nilitoka hapa kwenda kule kwa wahuni nikiwa katibu wa kata. Nikiwa katibu wa kata wa vijana. Naam. Nimekuja ACT, nilikuja ACT kutoka CCM na wenzangu, lakini baadhi ya watu wengine wameshatoka. Baadhi ya watu wengine pia wametoka, lakini kutokana na shughuli za kimajukumu ya utafutaji wa riziki walichelewa, ila nimeambatana na wengine hapa. Nimeambatana na baadhi ya viongozi ambao walikuwa ni viongozi wangu kwenye tawi la Mwanga Sokoni. Wako watu 21, nyosheni mikono juu. Wako watu 21 nimekuja nao. Naam. Lakini kuna wimbi kubwa la wanachama wanakuja kutoka ACT. Hakuna mtu anaweza kukubali kufanya kazi na wahuni kabisa. Naam. Mimi kule nilikuwa ni mwenyekiti wa kata, sikuwa mtu mdogo. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kata wa ACT Wazalendo, kata ya Katubuka. Nimefanya kazi kubwa sana na nina mambo mengi sana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani, kuja kwangu mimi CCM leo kumewaumiza. Kuna mwingine yuko hospitali, kumfuata mama yangu anamwambia toka saa 4 asubuhi mimi sipo nyumbani. Nilikuwa nimekaa sehemu, wamepiga simu zaidi ya 100. Hadi mwenye chama chake bingwa wa wahuni alinifuata hadi nyumbani kwa familia yangu na kumwambia mama, mwambie basi aje hapo nyumbani tuzungumze, aseme anataka nini. Hayo maini kwa nini asingenipa siku zote aje anipe leo? Sawa? Jamani, nina mambo mengi ya kusema. Alafu pia kuna kauli moja ametumia mwenezi wangu wa wilaya Bwana Kambilo. Amesema kuna kauli moja wanasema wao ni wasomi. Ni kweli elimu zipo nyingi. Elimu zipo nyingi. Sawa? Elimu zipo nyingi. Hata wizi nao ni elimu. Naam. Lakini pia propaganda ni elimu nyingine. Nadhani juzi kuna kitu kilitokea pale Katosho. Na mimi miongoni mwao nilishiriki kwa kile kitendo kama mwenyekiti wa kata kutengeneza propaganda. Kuna kitu kilifanyika hadi Baba Levo aliuliza, mama, kuna kitu kimefanyika, hicho ni nini? Unakizungumzaje? Mama akasema wote ni wanangu. Sawa? Sasa nataka niwahakikishieni jamani, lile jambo Mama Samia hakuna anachokijua. Mama Samia hakuna anachokijua. Mama Samia hakuna anachokijua. Kile kitu wahuni wanajua walichokifanya. Wasiwadanganyeni. Na mimi kutokana na mimi nafanya ibada jamani, nasali sala tano na muhofu Mwenyezi Mungu. Na muhofu Mwenyezi Mungu. Babu yangu alikuwa Alhaji, babangu mkubwa alikuwa Alhaji, baba yangu mzazi alikuwa Alhaji. Mwenyewe nani ya kwenda hija. Sasa naogopa laana mimi. Ndio maana nimetoka huko nikasema hapana, hizo dhambi sasa acha nifanye sala ya dakika 2 ya toba ili kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na nijisafishe. Nijisafishe. Lakini pia baada ya hapo sawa, mjue kabisa kwamba wahuni wanalo wanalijua walilofanya, na mimi nimesema watu wahuni ndio walifanya hilo. Baba Levo hahusiki na hilo, Chama cha Mapinduzi haijui hiyo habari. Kwa hiyo mjue hilo kuanzia leo.
Waliorudi wale wote waje hapa wapewe t-shirt hapa wavae. CCM oye! Nataka niwaambie, nchi hii hakuna mtu anaishi juu ya sheria. Wote tunaishi kwa kufuata katiba ya nchi yetu. Kijana wangu, nataka nikwambie, kuwa na amani. Sisi wote hapa unavyotuona Tunalindwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Wewe ni mwananchi kama alivyo mwananchi mwingine, usiwe na wasiwasi. Kitendo wewe cha kuja ndani ya Chama cha Mapinduzi asikutishe yoyote. Wale ni wahuni tu kama wahuni wengine, na sisi tuko imara. Wakitugusa watatukuta tuko pale polisi, tumeenda kushtaki na yule muhuni wao mkubwa mkubwa tunamkamata. CCM oye! Kijana wetu shupavu, msomi, mwenye uweledi na mwenye uzoefu katika kazi ya uwakili, mtetezi wa wanyonge, ndugu yetu ameamua kwa dhati kuja kuwatumikia wananchi wa kata hii ya Katubuka. Niwaombe ndugu wananchi, tarehe 29 Oktoba tusifanye makosa. Tarehe 29 Oktoba tumchague ndugu yetu Lumenyela, CCM oye! Lakini tarehe 29 tumchague baba la baba, Baba Levo. Lakini pia tumchague mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Ndugu zangu, muda sio rafiki. Mwenyekiti wa kata hii, mwenyekiti wa kata, na kukaribisha uairishe mkutano huu. Njoo Lumenyela.
Katubuka safi! Ndugu wanakatubuka wenzangu, ninawaomba kura zote tarehe 29 Oktoba. Kura zote kwa diwani Lumenyela. Ninawaomba kura zote kwa baba la baba, Baba Levo. Ninaomba kura zote kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. CCM oye!
CCM oye! Ndugu wananchi, yani sisi ndio tumeanza leo, tuna mkutano hapa, lakini Jumatatu tarehe 22 tutakuwa na mkutano wa mheshimiwa mbunge Baba la Baba, Baba Levo pale kata ya Kitongoni. CCM oye! Niwaombe wananchi, wanachama, wapenzi, wakereketwa wa CCM tujitokeze kwenye ule mkutano mkubwa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza na tutaanza mapema ili tuseme mengi yanayohusu maendeleo ya jimbo hili na kata zake. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu ya muda, mwenyekiti, karibu useme machache utufungie mkutano. Asante sana.
Asante sana katibu wangu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote waliokuja kutuunga mkono kwenye mkutano huu kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi. Leo tumeanza mikutano, tutawatangazia tena mikutano mingine, lakini tunafunga mkutano, burudani zinaendelea. Kuna wasanii hapa wataendelea kuburudisha. Naomba tuendelee kuburudika wanakatubuka. CCM oye!